Yvonne. Sasa nataka kumuita mama shupavu, mdem shupavu, manzi shupavu, Pauline Njoroge, njoo hapa muongeleshe watu wa Linda Mwananchi.
Yes. Yes.
Wapi makofi safi ya Pauline?
Bwana asifiwe. Sisi kama Linda Nchi, Linda Wananchi, nitasema ya kwamba tunafuata mfano mzuri wa Yesu Kristo. Yesu alikuwa ndiye mtetezi mkuu wa social justice, haki ya wananchi. Hadi katika wakati ikasemekana anaenda kinyume cha sheria ya Wayahudi, wakamchukua wakamsulubisha. But from that crucifixion, his message ikaenea dunia mzima, and that is why we are here today. Na nitasema hivi, tukiangalia nchi yetu, ati wamama, imefika wakati wamama over 50 years after independence wanajifungua, alafu wanafungiwa kwa mahospitali sababu hawana uwezo wa kulipa. Na ile mradi ilikuwa ya kulipia wamama hospitali wakijifungua, walimaliza ndio hiyo pesa wakaweka wapi? Kwa mfuko. Tukiangalia elimu, thousands of students were of people were left to report to grade 10. Alafu sasa wengine mamia bado wako nyumbani. Alafu waziri wa elimu anakuja anatuambia ati kuna watu fulani wamechukua over almost 1 billion shillings na hawajulikani ni kina nani. Alikuwa wapi hizo pesa ikichukuliwa? Hiyo uovu ikitendeka tutaendelea kunyamaza? Hai, alafu miradi ya kuajiri vijana pia walimaliza pesa wakaweka wapi? Kwa mfuko. Pia wakaendelea kuongeza ushuru wa biashara, bad business environment, mabiashara zinaanguka, vijana wetu wanaendelea kupoteza kazi. Alafu watu wakiongea wanafurushwa kwa chama. Watu wakiongea sijui tunaambiwa nini nini nini. Hatutanyamaza maovu yakitendeka. And this fight we are on and we are going to fight, and we know that God is also on our side because we are following the example of Jesus Christ in fighting for the people. Mungu awabariki sana.
Thank you very much, Pauline. Tunataka ikuwe short and sweet namna hiyo. Mama sisi kwa.